What you are looking for. Apenji.
Unaona contrast ya hizo accents wewe, Uniting the nation.
Here. What?
Nani alidhani tutafika hapa? Nani alidhani tutafika hapa? Kumbukumbu vuta, kumbukumbu vuta.
I got some memories from back in the day.
I am from recording a video for the Revisiting series that nilianzisha some months back. Sijui kama unakumbuka Revisiting ama kama unajua Revisiting. Perhaps this is your first time you're visiting this channel and this space and you're aware of my existence. Niseme asante ama niseme karibu ama niseme zote, whichever applies, whichever applies. Feel free kuchukua ile ina suit hii moment. So hiyo video imekuwa ya King Kaka Rabbit featuring Kanana Kafiri. The chorus ilikuwa stuck akilini, nikasema acha ni revisit hiyo ngoma na nifanye publicly. In as much as now as I'm recording this, you do not exist yet. In the same vein, you do exist. Creation is fascinating in that aspect, that the you is present in as much as the you isn't present. But here we are, here you are, right? If I choose to sit and never release this video, you are not here. But see, you are here. You're watching it. Nikianza revisiting na nikifanya an outline of a plan of what I will be covering, kuna a segment kwa my outline ya ads. So I had thought about this even before this moment. So nimeamua after that King Kaka video, the path to go, na pia nilikuwa nimefikiria after the King Kaka video I could do ads na nianze ku revisit ads as I had initially planned. So kuna playlist hapa that nimepata. I've just typed, as you can see, old Kenyan ads, and here I am. Kuna playlist nitaziangalia, maybe all of them, maybe some, nitajua depending on how this goes. And nime scroll tu sahi na nikajiambia some of this I don't think I watched. Naona kuna ya 96, mbona kuna 94, mbona kuna 90 mahali. Hii ya 99 I had seen it show up when I was looking for videos za Omo Pick a Box. Let's see zipi nitakumbuka. Kama uko keen sana na the revisiting clip that plays kwa hizi videos, kuna mahali kuna video fulani hata iko hapa. So acha tuone zipi niliwatch, zipi sikuwatch. Hata kama sikuziona itakuwa ni kama naziwatch, itakuwa ni ka reaction, but tutakuwa tunaangalia how these ads were being done. Kuna vitu niliona kwa Omo Pick a Box. Hey, we? Ipsos Media CT Ads Library, huko ndo zimetoka.
Hata mimi niko nazo, niko na pears, niko na maembe, niko na habari Kasuku. Nunulieni jamani. Jamani.
My first thought is that this trope has been used in a lot of Kenyan ads. Here two competing parties, two antagonistic parties, two adversaries. One person is selling one thing, the other person is selling one thing. Could be different things or could be they are offering the same services. Imetumika. Safaricom na Airtel have used it. Imetumika na sijui kama ni Ajab. Ajab imeitumia. Kuna vendor madhe fulani anapata a lot of customers but ndio anatumia iunga. I think ni Ajab, and then mwingine ya party, but imetumika. Hii concept imetumika where watu wanakuwa inclined na driven towards one and then ignoring the other, but because the other one akona hii product ile inakuwa advertising, so anapata macustomer. Wow. Yeah, ni concepts hazipo.
Vitauzia bei nafuu kabisa hii.
Mami, mimi na tamtam za Vicks Triangle mpya. Asante sana bana.
Na hii ni ya Vicks.
Changamuka, burudika. Tamtam za Vicks Triangle mpya.
Sauti ikuja alafu apate sauti ya kuita watu. Because it works instantaneously.
Jichangamshe na Vicks Triangle kwa ladha ya menthol na pia machungwa. Changamka.
That's it. Kwa ladha ya mento na pia machungwa. Ah,
Burudika na
Na inaburudisha na
unaburudika na Vicks. Isikuwa hiyo. Mi nimedhani itampatia sauti aanze kusikika na makastoma wanakuja upande wake. Burudi so anauza entertainment. Wanaambia tumia Vicks for entertainment, for maburudisho. Ah,
Kwa ladha ya menthol na pia machungwa. Changamka, burudika na
Na inaburudisha
hadi anapatia adui wake mwenye anamuibia makastoma Vicks pia achangamke na burudike. Ah, disappointing climax. Hii sikuwahi iona, hii sikuwahi cheki.
na
Wanahitaji Vicks Kingo.
Vicks Triangle.
Changamka, burudika na Vicks Triangles. That's what they were selling. Haya, next. Kasuku cooking fat, 80s, 90s.
Ngumu sana hii, ngumu sana,
Siku zote mimi nakaa na wewe hujasema napika vibaya, leo ndio siku zote.
Wamekiwa hapo chini. The yawning and the stretching is so mechanical. Check, check. It's so mechanical. Ah, the times that were, the times that were. Hii pia sikuonanga.
ngumu sana hii, ngumu sana.
Siku zote mimi nakaa na wewe hujasema napika vibaya, leo ndio.
Utakuwa kama mimi. Waniona vile
Unaona?
And then they are so short and so concise. Ni tumesetiwa the premise, kuna conflict, vile amepika ni vibaya suddenly according to the wife. Then tumemaliza hapo. The next ni the product being introduced, this panacea to this problem that they're having.
Kuwa kama mimi. Waniona
Then now because it's a beautiful, a triumphant moment, kuna hata other people coming in na pia wamekaa hapo wanangoja kupokea na ni kucelebrate because shida yetu limetatuliwa.
vile
Unaona?
Kabisa.
Mafuta ya Kasuku.
Layers, eh?
Wow, ni laini tena ina ladha.
Ah, ah, ah. Aliyempea Kasuku nani?
Njia mambo duniani,
Hey, bar after bar, eh? Frame after frame.
Ni laini tena ina ladha.
Yo.
njia mambo duniani, Ule leo ni
Kasuku wenye ladha kwa chapati na kaimati, mboga na kadhalika. Kasuku tumieni yenye ladha. Hey!
mambo duniani.
Hey, yo.
Ule leo ni
Kasuku wenye ladha kwa chapati na kaimati, mboga na kadhalika. Kasuku tumieni yenye ladha. Hey!
Tumieni yenye ladha. Ah, ah, ah. Hiyo sikuwa ikiche.
What's the matter?
Oh, I've got sore throat and my nose is blocked.
Here, try Vicks Kingo medicated throat lozenges. They've got Kingo medication with menthol and eucalyptus that clears the throat and clears the nose.
Ah, revisiting old times. Always interesting to watch how media was being conceptualized and communicated.
And clears the nose.
And executed.
They really work.
Eh? Hata hajaichew, hajaisuck, lakini kazi ishafanyika.
My nose is clear and my throat feels much better. Asante sana.
Vicks Kingo Medicated Throat Lozenges.
Problem, solution, celebration of the solution.
They clear the throat and clear the nose. If symptoms persist, consult a doctor.
Mwezi wa immediacy. Isipofanya kazi, tafuta daktari akusaidie. But in the meantime, tupatie ganji, tuendelee kuuza hizi products. Omo and Kihara. Hiyo Vicks Kingo. Did I ever see that one? Don't najua Vicks Kingo was a thing in the 90s and early 2000s, but sikumbuki that particular ad.
Omo iliyo na Powerfoam. Je, Bi Ann Kihara alijigundulia nini?
Nachukua Omo with Power Foam kiasi kidogo, naweka kwa maji.
Hey, secretary,
Nachukua Omo with
housewife and mother. Interesting descriptors. Even why would they? Interesting. Interesting.
Power Foam kiasi kidogo, naweka kwa maji. Unafua
I think naikumbuka.
kidogo kidogo, unamaliza.
Kwanza hiyo scene.
Inafanya nguo zangu zote ziwe safi. Inatoa madoadoa yote, inatoa uchafu wote.
Omo iliyo na Powerfoam ina nguvu maalum za kuondoa kabisa uchafu na hata madoa ya uchafu yaliyokomaa na hivyo kukupa
Omo pia amekuwa na ads kibao, amekuwa na ads kibao. As they kept rebranding, rebranding, changing the packaging, the design, the graphics. They've had a lot of advertisements over the years.
safi zaidi. Unasugua kidogo tu.
Omo with the Power Foam is the best. Ndio itakupatia what you are looking for. Apenji.
Unaona contrast ya hizo accents wewe, eh?
Here.
Uniting the nation.
What Power Foam is the best. Ndio itakupatia
Uniting the nation.
what you are looking for. Apenji.
Ah, love it, love it. Ah.
Oyo ndegwa thabuni.
Yeah, I didn't see that one coming. Yo. Ah, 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 ah. Ah. I don't think the one I watched ya Omo ilikuwa this one. Ah. Who wrote this script?
What you are looking for.
Hey, uniting the nation indeed.
Apenji. Oyo ndegwa thabuni. This is the detergent Omo with
Yo. Ah, ah, hilarious, hilarious.
the Power Foam. Try it.
Ndiyo, Omo mpya iliyo na Powerfoam ndiyo sabuni ya unga iliyo na nguvu kwa ufuaji safi zaidi.
Ah, ah, hapo wameamua take route ya a testimony, a testament from the client, a testimonial ya client akisema vile hii sabuni detergent imemsaidia na vile imebadilisha maisha yake na hii ndio solution. Hey, hey, yo. Ah, that was funny. Haya, Powerfoam. So hapo natumia a testimonial kuku convince and not a narrative based advertisement. In as much as kuna a story ya vile ilibadilisha maisha yake. Ah, Cowboy, yo, Cowboy na machapo. Cowboy na machapo, that used to be the combination. Wow, but sijui kama ni, but yo, Cowboy. Why was it called Cowboy though?
Ni Cowboy pekee.
Nah, this is before my time. Ama rather sikuwahi ona hii, because the packaging ya the Cowboy ad that I know was different.
Iko kwa small tin.
Ni Cowboy pekee ambayo huongezea chakula chako ile ladha tamu spesheli.
Cowboy pekee. Everything else. Not even Kasuku that tumeona. Cowboy pekee. Mafuta maalum. Story, narrative, kuna watu wanangoja mother apike, hii pia imetumika na a lot of cooking oils na cooking products. The idea of the family sitting there or waiting for the mother to cook and give them food imetumika sana. Some graphics hapo. And the idea of the aroma of the food, that is also another trope that imetumika in cooking ads kibao. Hey, dramatic match.
Kama ni chapati zitakuwa laini na nyororo, tena zenye ladha ya kutamanika.
Hao ni majirani. Hey. Hadi msana anguka na bike kwa njia huko juu ya aroma. Wewe. The aroma is traveling through the neighborhood.
Hivyo
Drama.
chakula chochote kilichopikwa na Cowboy huwa na ladha tamu spesheli. Tumia Cowboy kila siku kwa mapishi yako na jamii yote itafurahia ladha tamu
Jamii yote, jamii, jamii, as you can see. Watu wametravel masafa na marefu, milima na mabonde, wakuja wale. Chakula kilichopikwa na Cowboy.
spesheli ya chakula.
Not even the spices. That zina reveal na zina manifest aroma. Cowboy. Kwa ladha speciali.
Cowboy kwa ladha spesheli.
Mi najua ad tofauti ya Cowboy. Haya, KQ. The famous theme song. Naikumbuka, naikumbuka, naikumbuka. Inayo go out of their way musically and also the story and the visual direction. Even their shots. Unaona the sunset, then the sunrise, akifungua mlango, muonesho wa kiti ya ndege, muonesho wa ndege zikipitana, zikipewa the green light, mnaona the wavy hair, breeze, watu wanashuka kwa ndege, the visual direction. Will take time. It will be said when KQ was KQ. KQ ile president ametumia kurudi because mmecomplain sana apparently. Teardrops alitumia hii theme song kwa a performance in 2019 at KNT during performance ya Unchained Voices yake na Mufasa. Inakumbuka, inakumbuka. Wildlife. Hakuna kusema much, the visuals na mziki ziliwazungumzia. Acha nimalize na two more. There's this one ya Fishmonger. I just saw sura ya the Fishmonger kwa thumbnail a day ago, nikajiambia I will have to revisit this one. Ndio hii hapa, then nione the last one, then nimalize.
Tulimuuliza Mama Clarice Adhiambo, muuzaji wa samaki,
Color na vile wana arrange the graphics na kumebadilika hapo, lakini the strongest washing powder for the cleanest wash imebaki new, even better.
maoni yake kuhusu Omo Powerful mpya.
Ukiwa unafanya kazi ya chakula.
Naikumbuka.
Anaikumbuka. Waliachana na kuandika titles ka tatu, Fishmonger, Housewife, Mother. Eh?
Kama hii samaki yangu lazima
I think wataonyesha samaki ikiingia kwa mafuta then ikispill.
uoge, ung'are, ndio utapata customers. Makaa lazima niweke kwa jiko. Wakati nakata kuna uchafu ingine inatoka ndani. Mafuta saa ile nakaranga samaki, hiyo mafuta inaruka.
Ndio hiyo.
Hii harufu inafanya mtu anaenda mbali, mapua
Pia wangempatia wadi ya Kisapere hapo.
mapua, mpaka nikashangaa. Hizo sabuni zilikuwa hata nikisafisha hii aproni yangu haitoki vile unaona hivi, haitoki. Nikaenda nikanunua Omo, nikajua Omo tu ndio inakata hizo vitu zote.
Madoa sugu kama ya makaa, uchafu wa samaki na mafuta
Nakumbuka hii frame, nakumbuka hii frame.
yake huwa magumu sana kutoka, lakini active molecules katika Omo huyatafuta, huyatambua na kuyaondoa kabisa.
Eish.
Wakati sabuni nyingine huacha alama za madoa, Omo Powerfoam huondoa madoa yote.
Omo inasafisha. Rada safi, ni safi.
Enyewe ni safi, hakuna hata mafuta hata moja, na ile harufu iko hey!
Rada safi. Na kuna watu huko nyuma wana watch.
Nakwambia Omo ni maajabu.
Omo Powerfoam, sabuni ya unga yenye nguvu kwa ufuaji safi zaidi.
Eish. One more. Sijui ni kuplay side by side kile nilikuwa nasema earlier, but here we go.
Bongo mingi noki noki eh?
Watu wenye wali go out of their way kutumia mziki.
Tout le monde bina, bina na mbongo. Tout le monde bina, bina na mbongo.
Hey, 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 hey.
Barclay Cash dances to your tune.
Puts you in control. Hey, dances to your tune. Wewe, eh? Just one line towards the end. Barclay Cash dances to your tune. Done.
Done.
And with that, anywalieka robot. Ningependa kujua ilikuwa mwaka upi. Nakumbuka nikiona ya robot trick izitoka. Shukran sana for watching this another revisiting series video. Tumefanya ads. Kama kuna something ungetaka ni revisit kwa comment section, changamka inavyofaa. Asante sana kwa wakati wako. This was fun watch. Some nilikuwa nimeona, most of them not so. We shall do more of this. Asante sana. Sijui kama niseme subscribe if you have not, or niseme to do what you want to do. See choice, right?